Karibu tena mtazamaji kwenye Source TV na usisahau kusubscribe. Mchekeshaji Eric Omondi na wenzake wanne wameachiliwa kwa bondi ya shilingi 20,000 kila mmoja na dhamana ya pesa taslimu mbadala ya shilingi 10,000 kila mmoja. Omondi akiandamana na Maxwell Bunde, Austin Odora, Zefania Ouma na Sylvester Omondi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Nixon Onyango. Wote walikana mashtaka ya kushiriki katika mkusanyiko usio halali kinyume na kifungu cha 79 cha kanuni ya adhabu. Hata hivyo, mwendesha mashtaka Onanda Tony alibainisha kuwa washtakiwa wanapaswa kuachiliwa kwa dhamana kwa sababu baadhi yao hawakuwa wakazi wa jiji la Kisumu. Aidha, Onanda aliiomba mahakama hiyo pia iwaamuru washtakiwa hao kutoshiriki tena shughuli hizo kinyume na sheria hata kesi itakapoendelea. Haya yalipingwa na wakili mshtakiwa Kowino Omondi akisema wateja wake wanapaswa kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu. Alibainisha kuwa watatu kati ya washtakiwa walikuwa wanafunzi na walikaa Kisumu, kwa hivyo hawakuwa hatarini, akiongeza kuwa Omondi anatokea eneo hilo lakini anakaa Nairobi pekee. Pia alipinga ombi la upande wa mashtaka kutaka washtakiwa wasijihusishe tena na shughuli hiyo. Hata hivyo, hakimu alisema hawezi kulikubali ombi la upande wa mashtaka kwa sababu hiyo itakuwa inakiuka haki za washtakiwa. Alisema shauri hilo litatajwa Mei tarehe 8 ili kuthibitisha iwapo taarifa hizo zimetolewa na pande zote mbili. Mtazamaji, ili kupata updates zetu za Source TV, ningekusihi subscribe.
But he's been granted bond on terms that bail is 20,000 shillings or cash alternative of a cash bail of 10,000.
Only him or we do?
All the accused persons, each accused person has been granted same bond terms, 10,000 shillings for each accused or alternative of 20,000 shillings as bond.